SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Oi, wakiposti picha si tunaposti kazi. London Boy me Instagram natumia kama London Boy 252. Tayari timu yetu ya SNTV Online na London Boy tumeshatia timu hapa Hotel Verde kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kitajiri hapa hapa Hotel Verde. Kumbuka Zuchu atakuwa na press, ataongea na sisi waandishi wa habari mida fulani hivi, ambapo sasa hivi waandishi ni wengi sana wameshafika hapa Verde kwa ajili ya kujiandaa na SNTV. Kama SNTV tumeshafika tayari, watu ni wengi wamejitokeza, waandishi mbalimbali. Sasa usikae mbali na YouTube yako, tutakuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa hapa SNTV Online. Gari ya Zuchu ni hiyo tayari. Na muda wote kuanzia sasa atashuka kwa ajili ya kuelekea kwenye hiyo press. Na kama unavyoona Mkubwa Fella huyo anashuka hapa hapa Hotel Verde. Gari ya nyuma ni ya Mkubwa Fella, gari ya mbele ni aliyopanda bibie Zuchu.
Naomba nimkaribishe bosi wetu Said Fella, karibu kwa ajili ya kuratibu shughuli yetu ya leo. Karibuni sana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima, afya njema, na leo kubariki tumekuja kuongea na nyinyi waandishi wa habari. Maana yake tuna tukio. Tumewaita, tunajua nyinyi ndio mkono mkubwa wa kwenda kuwapa taarifa wale wadau wetu au wadau wa Zuchu. Kikubwa kuja kuwapa taarifa. Kuwapa taarifa, Mwenyezi Mungu akipenda tarehe 21 ya mwezi wa 8 Zuchu anarudi nyumbani kuonyesha yale mliomtuma kayatendeaje, kama katenda haki, lakini na yeye na kama Mungu kampokea, imefika wakati arudishe nyumbani kile angalau na watu waliomzunguka. Kwa hiyo tumewaita, kuna jambo zito tutafanya Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 21 mwezi wa 8, uwanja wetu wa Karume, Amani Karume. Kwa hiyo tunawakaribisha kwanza, karibuni sana waandishi wa habari. Maana hii tumeona tushirikishe kila Mzanzibari. Zanzibar Flavor watakuwepo, lakini vile na ma DJ wa Zanzibar watakuwepo, lakini tumechukua wasanii wengi wa Zanzibar na wawepo, lakini na vyombo vingi vingi vya habari vya hapa Zanzibar.
Mimi sina cha kusema isipokuwa nitakuwa na mengi tu ya shukrani. Kwanza nikupongeze ndugu yangu kwa hatua yako na moyo wako uliouonesha. Wasanii wengi wamepata nafasi Tanzania hii kutoka visiwa hivi, lakini hawakuwaza kufanya hicho unachokifanya wewe, wala hakukaa na wasanii wenzao wakakubali kushuka, wakakaa na wenzao waoneshe njia za kupita.
Walitamani tu kuwa na zile njia zao wakazitia mifukoni. Lakini wewe umepata nafasi, umeshuka chini, umeanza kuja kushirikiana na wasanii wenzako. Mimi nikupongeze sana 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 sana. Na niseme tu ukweli, unachokifanya wewe kutuunganisha sisi, lakini waliotangulia baadhi yao wanachokifanya sisi kutugombanisha. Na wewe nishukuru kwamba umejielewa zaidi na umejiongeza. Mimi niwaambie tu waandishi, tuna haki na tuna sababu kubwa wa Tanzania tunaoishi visiwani Zanzibar kumsapoti ndugu yetu na kuwasapoti wasanii wote ambao walikuwa wako tayari kusapotiwa. Maana huwezi kumsapoti mtu ambaye alikuwa yuko tayari. Utayari ndio unamsababisha mtu kumove. Na kwa vile kwamba wasanii wa Zanzibar wengi mwenyewe amewaita bila udalali, kazungumza nao kwa kauli ambazo wenyewe wameridhika na watajitokeza kumsapoti. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja na sisi tukwenda kumsapoti, kwamba kila mmoja kuanzia tarehe ya leo mpaka inapofika tarehe 21 mwezi wa 8 aliyekuwa tumboni aulize. Sometimes mtoto anagonga gonga anamuuliza mama kuna nini huko?
Ndugu zangu waandishi wa habari, japo hawajaruhusiwa kuingia, lakini naomba nitambue uwepo wa mabodaboda wengi sana waliokuja kutupokea. Nashukuru kwa kuja kunisikiliza. Uwepo wetu hapa leo umekuwa ni ndoto ya tangu nimeachiwa kama msanii. Nimekuwa na shauku kubwa ya kutaka kufanya show ambayo itaonesha nia na dhumuni la sanaa ninayoifanya. Kwa nini nimeamua kuja Zanzibar? Kwa sababu nakumbuka nilivyotoka tulifanya I Am Zuchu, experience yake ilikuwa kubwa sana, na nadhani taswira ya sanaa yangu ilichukuliwa kitofauti baada ya mimi kutoka pale Mlimani City kuperform kwenye ile show kubwa sana. Nikasema this time sitoenda mkoa wowote, sitoanza mkoa wowote, nitarudi kwanza nyumbani ili hili jambo likaanze nilipotokea. Wote tunafahamu kwenye utafutaji unaweza ukaishi kokote. Lakini hii pia hainibagui kwamba mimi ni Mtanzania, lakini Mtanzania niliyetokea Zanzibar, niliyozaliwa hapa na nimekulia hapa. Kwa nini Zuchu Homecoming? Zuchu Homecoming kwa sababu kwanza narudi nyumbani. Na cha pili, mcheza kwao hutunzwa, na muitikio mkubwa wa nyumbani ndo unawashtua wengi ambao hawakujui au wanataka kukufahamu. Kwenye tamasha hili nitapenda kushiriki na wasanii, asilimia kubwa itakuwa covered na wasanii kutoka Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wanao, nia na haki wanayo ya kushiriki kwenye matamasha kama haya. Kwa hiyo nimeongea na baadhi ya wasanii na wamenionyesha ushirikiano mkubwa sana. Tutapata nafasi ya kufanya interview mbalimbali ya kuwatangaza list ya wasanii, lakini niseme tu siku hiyo itapambwa kuanzia na nyanja za ngoma, benbati, sijui vidumbaki, tutakuwa na bomu, tutakuwa na kila aina ngoma mnaijua, taarab za zamani na za sasa, lakini pia zenji flavor ya vijana wa sasa na wa zamani, dada zetu, kaka zetu waliotutangulia. Ukiachia hapo, pia tutakuwa na wasanii wenzangu kutoka bara ambao wengi wetu tunawajua, lakini inshallah panapo majaliwa mkae karibu na peji zetu na redio zenu. Nadhani wote mliokuwepo hapa mtakuwa moja ya chanzo cha kutusaidia kusambaza habari ya wasanii gani watakuwepo kwenye hili tamasha. Nia na dhumuni kubwa ni mimi kushirikiana na wenzangu. Manake unaweza kusema kwa nini hujafanya peke yako? Hakuna cha mmoja kinachofanikiwa kwa ukubwa. Cha wengi kinafanikiwa na ukubwa. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru kwanza kwa dhati kabisa, wasanii wenzangu wote hususan wa Zanzibar kwa ushirikiano mkubwa mlionionyesha tulivyozungumza kwenye simu. Nashukuru sana.
Hii show itafanyika tarehe 21 kwenye uwanja wa Amani tarehe 21 mwezi wa 8. Hivyo basi kuanzia sasa tunatangaza rasmi Zuchu Homecoming Show na Zantel narudi nyumbani ndio mgeni wenu siku hiyo ya tarehe 21 ya mwezi wa 8. Nina shauku kubwa ya kuwaonesha tulichojiandaa nacho. Niende kwenye kutangaza viingilio. Siku hiyo tutakuwa tuna viingilio vya madaraja matatu. Tutakuwa na VIP ambayo itakuwa ni shilingi 30,000 za Kitanzania. Hizi siti hazitakuwa nyingi, zitakuwa limited, lakini kama huna line yako ya Zantel, huu ndo muda wa kuinunua, kwa sababu kupitia hizi pesa au hata ukilipa kwa lipa hapa kwa kutumia lipa hapa ya Zantel, utaweza kuinunua hii tiketi 30,000 kwa shilingi 29,000 tu. Na daraja la pili litakuwa ni 5,000 kawaida. Hawa watu wa shangwe, watu wa muhimu nasema hawa. Maana bila hawa show tunasema haurindimi msondo bila hawa. Kwa hiyo kwa kawaida itakuwa shilingi 5,000 tiketi kwa kawaida, lakini ukinunua kwa kupitia Zantel utaipata kwa shilingi 4,500. Lakini bosi wangu akasema hata hapo pengine tunaweza tukawa hatujawagusa kila mtu. Kuna mtu wa 30,000, kuna wa 5,000. Bosi Fela akasema hata lazima daraja lishuke, kiwango pia kishuke. Kwa hiyo pia kutakuwa kuna daraja lingine la kawaida ambayo itakuwa ni shilingi 3,000. Nadhani hii kwa sababu show itaanza mchana, hata mtoto atakuwa na uwezo wa kulipia na kuja kushuhudia siku hiyo kubwa ya kihistoria Zanzibar. Niseme tu waandishi wa habari, mmekuwa mkiniunga mkono. Shukrani zangu za dhati ziende kwenu, mmetufuata toka airport. Niwashukuru kwa wote mliokuja airport, sikutegemea kwa kweli, nilijua tu nakuja moja kwa moja kufanya press alafu tunaondoka, lakini pia kuna waandishi wametoka Dar, wameacha shughuli zao. Niseme nashukuru sana. Naomba tamasha hili likawe chachu ya maendeleo kwa Zanzibar, kitalii, kisanaa, kiukuaji wa biashara, lakini pia zikainue hamasa za wasanii wa Zanzibar kwa ujumla, maana ndo sekta yao. Kabla sijamalizia, naomba nitoe rai kwa watu wengine wanapofanya matamasha wasisahau Zanzibar, maana huku kila mtu anasapotiwa, wasisahau. Lakini pia naomba pia niwatangazie wasanii wenzangu, nadhani taarifa zishaanza kuja kupitia Rais wa Zenji Flavor na wengine nishawapigia simu. Tarehe 24 tutakuwa na semina kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya kwenye tasnia, tunavotoka, tunavokwenda sehemu za public, jinsi gani tunatakiwa tujipeleke, jinsi gani utatumia digital platform zako kwa kukuingizia kipato, jinsi gani ya kujitambua wewe kama msanii. Tutakuwa na watu wakubwa, maproducer, watu wa digital platform, tutakuwa na mapresenter, tutakuwa na owners wa hizi medias, tutakuwa na mameneja, tutakuwa na watu wa ringtone kutoka Zantel. Kama hujawahi kujisajili, hiyo ndio itakuwa nafasi adhimu ya wewe kuja kujifunza mambo mengi. Hakuna kiingilio, lakini ni wasanii peke yake. Taarifa zitatoka soon, tutazipost. Wasanii mnakaribishwa tarehe 24 kwenye kuja tuje kujifunza kwa pamoja, maana kuna mengi bado hatujayajua. Baada ya kusema hayo, niseme nazindua rasmi kuanzia leo tuna tamasha letu la Zuchu Homecoming na Zantel ambalo linaenda kufanyika uwanja wa Amani tarehe 21 ya mwezi wa 8. Naomba muniunge mkono, mtoto wenu nimekuja nyumbani. Asanteni.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.